Polisi kanda maalum ya Dar es Salaam linawashikilia watu 26 kwa tuhuma za kuhusika na vitendo mbalimbali vya ugaidi, ikiwa ni pamoja na kufanya mashambulizi katika vituo vya polisi, mauaji na kupora silaha. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, Kamishna Suleiman Kova, amesema katika operesheni hiyo ambao wanashirikiana na vikosi maalum na mkoa wa Pwani, imekuwa na mafanikio ya kukamatwa watuhumiwa hao.
Hawa watuhumiwa wamekamatwa sehemu mbalimbali katika miji ya Dar es Salaam, mkoa wa Pwani kwa jumla na vitongoji vyake na mikoa mingine ya jirani. Hawa watuhumiwa 26. Lakini silaha zimepatikana katika kijiji kinaitwa Mwamdi Mkongo, wilaya ya Mkuranga. Silaha mbili za SMG. Na hizi silaha mbili za SMG, moja imegundulika kwamba iliporwa katika uvamizi wa kituo cha polisi Kimanzichana tarehe 21 mwezi wa 6 mwaka 2014. Nafikiri mnakumbuka hiyo kumbukumbu. Na bunduki nyingine ya SMG iliporwa kituo cha polisi Ikwiriri. Mara ya mwisho kulikuwa na nyingine ya Ikwiriri. Hii tumepata tena nyingine ya Ikwiriri ambayo nayo iliporwa tarehe 21 mwezi wa kwanza mwaka huu 2015. Katika matukio yote mawili silaha ziliporwa na askari wetu walipoteza maisha. Kwa hizo silaha tunaendelea kuzisaka na zimeshapatikana. Na katika operation hiyo pia kuwakamata hao watuhumiwa 26, pia tumeweza kukamata risasi 23 ambazo zinatumika na bunduki aina ya SMG au wakati mwingine bunduki aina ya SAR.
Aidha, Kamishna Kova amesema jeshi la polisi pia limefanikiwa kukamata watuhumiwa 14 kwa tuhuma za kuvamia hoteli mbalimbali Dar es Salaam na mikoa ya jirani.
Kwenda katika guest house au katika hoteli, wanafika pale wanajifanya kama ni mahoteli mbalimbali, hoteli kabisa hizi kubwa ambazo wakati mwingine wanajifanya kama wapangaji, alafu baadaye wanatoka pale wanavamia katika hizo hoteli.
Kamanda Kova amesema operesheni hizo ni endelevu na kuwaomba wananchi kutoa ushirikiano ili kutokomeza kabisa mitandao ya ujambazi na ugaidi na kuhakikisha jiji la Dar es Salaam linakuwa salama.